Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini Mheshimiwa Waziri, tuna mtoto mmoja hapa anaitwa Agustino Ilomo, yeye yuko form 5, yuko form 6, anaingia form 6, anasoma PCM, lakini alipata division 1 ya pointi 11 form 4. Lakini zote ni jitihada zako, uliweza kumpa kompyuta, tulimfundisha namna ya kuandikia kichwa na bado ameendelea kupata usaidizi. Agustino, waziri amekuona, nyosha mkono. Elimu kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalumu imeendelea kupanuka kwa kiwango cha juu sana. Tumeendelea kupanua kwenye maeneo yote kuanzia elimu ya awali mpaka chuo kikuu, tukiwahudumia kama wizara yako. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, hapa ulipo tuna vitu vikubwa sana kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Kwanza kabisa, shule ya Uhuru Mchanganyiko ni shule ya kwanza Tanzania kupokea watoto wasioona pamoja na watoto viziwi kutokuona wako hapa. Lakini leo tumeongeza watoto wenye ulemavu wa akili na usonji ambao utawazindulia mabweni hivi punde, kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa kabisa kwa ajili ya watoto. Ukisikia tu kwamba wana usonji lakini pia wana ulemavu wa akili, ina maana ni changamoto kwao kuja shuleni lakini pia kurudi nyumbani. Kwa hiyo kazi unaenda kuifanya leo ni kazi muhimu sana sana kwa ajili ya ustawi wa watoto wenye ulemavu wa akili na usonji. Lakini pia eneo hili ulipo tuna kituo chetu cha uchapaji wa inaitwa Braille Press, tunachapa vitabu vya watoto wasioona, na mpaka sasa kama mnavyojua kwamba process ya uchapaji tumefika katika hatua nzuri sana. Kwa hiyo tunacho hapa kwenye ile eneo, lakini pia tuna kituo chetu cha kitaifa cha upimaji. Ili mtoto aweze kwenda darasa la kwanza, la pili awali, lazima abainishwe. Akishabainishwa anafanyiwa placement kwa ajili ya kwenda kama anaanza la kwanza, la pili. Mheshimiwa Waziri, kuna watoto wengine tukiwafichua wenye mahitaji maalum wakifika hapa unakuta anatakiwa kwenda darasa la saba. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto ya huu mtihani wa darasa la 4, lakini tumekuwa tukiwasaidia mpaka tunahakikisha wanafika darasa la saba. Kwa hiyo tuna kituo chetu cha upimaji ambacho kinafanya kazi hiyo, na kwa wiki tuna uwezo wa kupokea wazazi 50 mpaka 60, na kwa mwaka tunahudumia zaidi ya watoto 3500 wanapimwa na kupeleka mashuleni. Ndugu mgeni rasmi, naomba upokee idadi ya wanafunzi tulionao mpaka sasa hapa kwetu Tanzania. Tuna wanafunzi 5545 ambao wako katika elimu ya awali, na tumeendelea kutoa elimu kwa wazazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa watoto wote hata waliofichama tunawaleta shuleni. Lakini tuna watoto ambao wako elimu msingi wako 60,828 wanasoma elimu ya msingi na wana aina tofauti tofauti za ulemavu, lakini ulemavu ambao wanafunzi ni wengi ni ulemavu wa akili na usonji, wanafuatiwa na wenye ulemavu wa viungo. Lakini pia tuna wanafunzi 10,202 kwenye level ya sekondari, nao wana aina tofauti tofauti za ulemavu. Lakini pia tuna wanafunzi wenye mahitaji maalum FDC na VETA wapatao 128 ambao tunawahudumia. Lakini pia tuna wanafunzi 288 ambao wako vyuo vya ualimu. Lakini pia tuna wanafunzi 632 ambao tunawahudumia vyuo vikuu, ambao leo utazindua vifaa vyao kwa ajili ya kurahisisha usomaji wao. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tunatamani kuwa na wiki la elimu jumuishi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii hii ya Tanzania inawafahamu watoto wetu wenye mahitaji maalum, lakini pia wanafahamu na fursa zao, lakini pia wanafahamu umuhimu wa watoto hawa wakipata elimu, wakijitegemea, kwa sababu wana uwezo wa kuajiriwa katika sekta mbalimbali, lakini wana uwezo wa kujitegemea kiuchumi, lakini pia kijamii na kisaikolojia.
Ndugu mgeni rasmi, pia tumekuwa tukifanya tukiimarisha mahusiano yetu pamoja na wazazi. Walimu wetu wa elimu maalum kila Ijumaa wamekuwa wakipita kwenye familia za watoto wenye mahitaji maalum kwa ajili kwanza kabisa kumtambua yule mtoto, lakini pili kumtambulisha yule mtoto kwenye familia kwamba sisi kama serikali tunamthamini sana. Lakini pia wamekuwa wakienda kwa ajili ya kuangalia mazingira ya mtoto na namna ya kumsaidia, lakini pia wamekuwa wakipeleka habari njema za maendeleo mazuri ya yule mtoto. Tumezuia kabisa wasipeleke habari mbaya kwa mzazi, kwa sababu sisi kumpata yule mtoto kutoka nyumbani ni tunu na taifa. Haya yote, ndugu mgeni rasmi, yametokana na commitment pamoja na moyo ambao tumejitoa kwa ajili ya watoto hawa wenye mahitaji maalum. Mwisho tunaomba tukuahidi mgeni rasmi kwamba tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto wenye mahitaji maalum, na tuna wengine mgeni rasmi wako nyumbani kama ulivyomuona nimemsimamisha Mama Ali Kimara. Ali Kimara yuko darasa la 4, anafanya homeschooling. Tunamhudumia pale nyumbani alipo na anafuata ratiba zote za shuleni. Amefanya mtihani wa darasa la 4 akiwa Aga Khan Hospital. Tuliandaa mazingira mazuri sana kwa ajili yake na tuliwaambia mapolisi wetu, mgeni rasmi, wasivae makomboti kwa sababu watamtisha Ali. Alifanya mtihani wake wa darasa la 4 hospitali, amepata A4 pamoja na B2. Anaitwa Ali Kimara. Kwa hiyo mgeni rasmi, sisi hatujalala, tumeendelea kupigania kuhakikisha kwamba hawa watoto wenye mahitaji maalum hakuna mtu ambaye tunamwacha nyuma, na kwa ajili ya Ali tumeandaa mwongozo wa homeschooling kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lile kundi ambalo tungeliacha nyuma, ambalo linapingana na sera yetu inayosema usimwache mtoto nyuma, tunatimiza azima yetu.
Kipekee niwashukuru wadau wetu wale ambao tunasaidiana nao kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha kutoa elimu maalum, na hasa familia ya mzee wetu Neto. Mnafanya kazi nzuri sana, na tungefurahi vile vile kama wadau wengine wangeweza kuungana na sisi katika jukumu hili kubwa. Sio jukumu dogo, ni jukumu kubwa. Mheshimiwa Waziri atapata nafasi atasema. Kwa mfano leo kuna vifaa ambavyo atavizindua, atazindua pia na mabweni, lakini tunafahamu bado uhitaji ni mkubwa. Tunasikia hali ya kituo kile alichosema mkurugenzi, kituo cha kitaifa cha kupima wanafunzi wenye uhitaji maalum, ili kuweza kuwapangia waende shule gani, darasa gani na kadhalika. Hali yake sio nzuri sana. Hayo ni mahitaji pamoja na mahitaji mengi mengineyo. Kwa hiyo pamoja na serikali inaweka mkono wake, wadau mbalimbali tulionao wanaweka mkono wao, lakini bado tunahitaji zaidi. Kwa hiyo wanayewiwa tusaidiane kwenye jukumu hili kubwa la kitaifa. Lakini kwa upande wa wazazi kwa ujumla wake, tunawaomba vile vile tushirikiane, wasiwafiche watoto kwa namna yoyote, watoto wenye mahitaji maalum. Kila mwanafunzi kwa kadri ya sera yetu ya elimu na mafunzo anatakiwa ikifika wakati wa kwenda shule aende shule. Hatutaki kumwacha mtoto yoyote kubaki nyumbani. Kwa hiyo wazazi watusaidie kuweza kuwafichua watoto wenye mahitaji maalum ili waweze kufika shuleni.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika mwaka wa fedha 22/23 imenunua vifaa vya kielimu na saidizi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaosoma katika vyuo vikuu hapa nchini. Vifaa hivyo kwa ujumla wake vimegharimu takriban shilingi za Kitanzania milioni 182,640,000. Vifaa hivyo ni pamoja na shime sikio 79, fimbo nyeupe 62, orbit reader 7, miwani 27, magongo 1, mashine za braille 17, karatasi za braille 62, kofia za jua 43 na magnifiers 25.
Ni matarajio yetu kuwa vifaa hivi unavyokwenda kuvizindua mgeni rasmi na kuvikabidhi muda mfupi ujao vitakwenda kuwawezesha wanafunzi au kupata elimu yao bila vikwazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali pia kupitia wizara hii imefanya ukarabati wa mabweni mawili, imekamilisha ujenzi wa jiko pamoja na ujenzi wa uzio kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa akili na wenye usonji katika shule hii ya msingi ya Uhuru Mchanganyiko. Pamoja na kuondoa adha ya wanafunzi kutembea mwendo mrefu hadi kufika shule, uwepo wa mabweni haya utasaidia wanafunzi hawa baada ya vipindi kupata muda mrefu wa kufanyiwa uchechemuzi, huduma ya utengamano, kufundishwa stadi za maisha, stadi za afya, stadi za malezi na makuzi na stadi za kuchangamana. Aidha, watakuwa na muda mrefu wa kufundishwa masomo mbalimbali yakiwemo masomo ya amali, hali itakayopelekea kufanya vizuri katika masomo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia wizara hii, serikali pia imekuwa na mpango wa kuwakatia kadi za bima za afya wanafunzi wenye mahitaji maalum waliobainishwa kuwa na kiwango cha juu cha ulemavu na wanahudhuria kliniki kwa muda mrefu na wenye magonjwa adimu ambao wanatoka katika familia duni wanaosoma katika shule za msingi. Mpango huu wa kadi za bima ya afya kwa kundi nililolitaja hapo juu pia utakwenda kuzindua kadi hizi leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na matukio haya matatu adhimu na muhimu ya uzinduzi wa mabweni, uzinduzi wa kadi za bima za afya pamoja na zoezi la ugawaji wa vifaa vya kielimu na saidizi, wizara pia inaendelea na zoezi la kukamilisha mapitio na maboresho ya sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 pamoja na maboresho ya mitaala ya elimu katika ngazi mbalimbali kuanzia ya awali, elimu msingi, vyuo vya walimu na vyuo vikuu. Ni matarajio yetu makubwa kwamba zoezi hili litakapokamilika litaleta mapinduzi makubwa ya kielimu katika nchi yetu ya Tanzania, hususan kwa wanafunzi wetu wakiwemo wenye mahitaji maalum katika ngazi zote za elimu.